I'm sure we accept. All the fans now is not happy. It's not happy. I know, I accepted. We regret this. But me, I know what I have in my team, which quality we have in my team, which players quality I have in my team. I know. I know in the future, me or another one, no problem. But the important, the first is Yanga, it's not the person, it's not the coaches. The first is Yanga. I am sure 200% Yanga, we will have a big, big team in Tanzania, in Africa. Why? It's not only emotional, tack, tack, tack. No. Talk, talk, talk. It's reality. I'm very realist coach. I'm in my comment dirais-je, in my career, in my career, all people know me.
Your career.
I'm a realist coach. I don't promise anything. Yes, we, no. Example. Me, I come only this interview, and yesterday we give one interview with Azam TV. À part ça, c'est quoi?
Without that one, you never do another one.
Without that, I don't like the show. I don't like go the media. I don't like the stars, coach. No, me, I am the man for the pitch, for football only. No studio, no newspaper, no. This is my job. I like him too much. But if we promise, never we promise result, because the result is God, is Allah subhanahu wa ta'ala. Because he will have a big, big team. Now have a big team. Only stay little time for this player, for his reading.
Mhm.
Okay, that's one. You understand me? Why kitchen, why chief, why anything?
Aha.
Huh?
Aha. So ina maana kwenye kazungumzia
Mama, is understand now. It's kitchen specialist.
kazungumzia kasemaje kwa kuhusu, ina maana kwa mfano kama hapa hotelini, sawa, kuna chief cooker, sawa, si ni hoteli ya 5 star, so kuna chief cooker. Yule chief cooker ndo anajua viungo ambavyo yeye anaweza akatumia. Kwa mfano kama kutakuwa kuna chakula labda cha watu 100, anajua viungo gani anaweza akatumia ili chakula kile cha watu 100 kiwe na ladha fulani, vitu kama na hivyo. Kama kuna chakula cha mtu mmoja, anajua viungo gani anaweza akatumia kwenye chakula cha mtu mmoja. Ndio kama yeye anajua aina ya wachezaji wake ambao anao watakuwaje huko mbeleni, labda baada ya miezi miwili mitatu. Sababu kasema timu itakapopata muunganiko, sawa, timu itakapopata muunganiko, wallahi na wallahi tena, sawa, Yanga itakuwa tishio kwa Tanzania na kwa Afrika pale watakapopata muunganiko kutokana na aina ya wachezaji ambao anao na wachezaji ambao wamesajiliwa.
Me or not me?
Hawajasajiliwa tu kwa bahati mbaya, wamesajiliwa kwa umakini zaidi, sababu walichunguzwa kwenye kamati ya usajili, boss GSM na kamati nzima ya Yanga, Profesa Msola, Engineer Saidi
Engineer Senzo Msolla, nous avons, sorry, nous avons travaillé très très dur pendant que tout le monde s'est arrêté pour avoir un recrutement intelligent. Le Mr. GSM, beaucoup de sacrifices financiers. Engineer Herzi, Senzo, Dr. Msolla, all together for building a big team, inshallah, in Africa here.
waliungana nani, boss GSM katoa hela nyingi sana kwa kusajili wale wachezaji ambao wamewasajili. Kamati ya usajili na yeye mmoja wapo akiwemo Dr. Msola, kina Senzo, kina Engineer Hersi Saidi. So wamefanya usajili ambao ni mkubwa, na ule usajili mkubwa utakuja kwa pamoja utakuja kuonekana pale ambapo timu ikija kupata tu muunganiko wa pamoja, basi mashabiki wa Yanga mtafurahi sana.
Together.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.